Moja tu ambalo lina vipengele vitatu ndani yake. Jambo lenyewe ni mchezo wetu wa marudiano wa Champions League hatua ya awali dhidi ya Asas kutoka Djibouti. Jumapili tulikuwa Djibouti kwenye mchezo wa kwanza wa nyumbani wa ugenini, tukafanikiwa kushinda kwa goli 2-0. Na Jumamosi hii panapo majaliwa tutarejea Tanzania kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Asas kutoka Djibouti. Na mchezo huu Mwenyezi Mungu akitujalia tukishinda, tutakuwa tumevuka kwenye hatua awali, tumekwenda kwenye hatua inayofuata, ambayo hatua hiyo ndio itakuwa imeitenganisha Young Africans na group stage ya Champions League msimu huu. Mwenyezi Mungu akitujalia tukimkanda tena Asas nyumbani, hatua tutakayoingia hapo mbele ndio hatua ambayo imetutenganisha Young Africans na group stage ya Champions League. Group stage ambayo tuna zaidi ya miaka 20 hatujaicheza. Group stage ambayo kila mwanachama, kila shabiki wa Young Africans anaisubiri kwa hamu. Tushafanya vizuri kwenye CAF Confederation Cup msimu uliopita. Kombe la shirikisho tulikwenda hatua makundi, tukafanya vizuri pale, tukaenda hatua robo finali, tukaenda nusu finali, na Mungu akatujalia tukaiona mpaka hatua ya finali. Sasa tumekuja kwenye Champions League na tulishakuwa wazi kwenu mapema kabisa kwamba lengo namba moja la Young Africans msimu huu kwenye michuano ya kimataifa ni kuipata hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kuifikia hiyo hatua tumeanza mchezo ugenini kule Djibouti tukashinda 2-0. Sasa Jumamosi tutakuwa Dar es Salaam kumaliza mchezo wa hatua ya awali dhidi hawa hawa Asas. Na tukishinda mchezo huo inshallah, maana yake tunakwenda kwenye hatua ambayo sasa hiyo hatua hiyo ndio imetushikilia sisi safari yetu na hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa niko hapa kuwakaribisha kwa wingi Jumamosi pale Azam Complex majira saa 11 kamili jioni, ambako Young Africans tutakwenda kucheza mchezo wa marudiano na mchezo wa nyumbani dhidi ya Asas kutoka Djibouti. Mchezo huu haujamalizia kama watu ambavyo wanasema. Michuano hii ya Afrika kwenye hatua hizi za knockout, nyumbani na ugenini, unatakiwa makini kweli kweli. Unapomdharau mpinzani kwa sekunde moja tu, mechi inabadilika. Mifano iko mingi, wala sina haja ya kuambia hapa. Ziko timu zilikwenda ugenini zikapata ushindi wa goli 2-0, zikaja kukandwa 3 hapa Dar es Salaam. Kukumbusha hili ni kuwaambia mashabiki na wanachama wa Yanga, hatutaki kudharau mpinzani hata kwa bahati mbaya. Hata kwa bahati mbaya tukasema ile mechi imeisha, mechi bado. As long as tuna dakika 90 za kucheza, na wale ni binadamu wale. Wale ni binadamu, wana miguu kama sisi. Mechi inaanza pale, hey, wamepata moja, pressure inaanza kuwa kubwa. Kwa hiyo mechi dhidi ya Asas haijamalizika, inamalizika baada ya Jumamosi saa 11 kamili jioni, kipenga kupulizwa, dakika 90 zimemalizika, alafu tunaangalia matokeo ya jumla, tumefuzu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, msiingie kwenye mtego wa kuamini kwamba mechi imemalizika. Asas sio timu ya mchongo kama watu wanavyosema. Na mmeona wenyewe tumecheza nao ugenini 2-0, kwenye ligi tumempa mtu 5. Maana yake kwenye Champions League kila timu inakuja kuwakilisha taifa lake, na hiyo timu inakuwa strong kweli kweli. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans, kazi tuliyoianza msimu huu na malengo ambayo tumejiwekewa msimu huu kwenye michuano ya kimataifa, tushirikiane kumaliza hii hatua ya awali. Jumamosi Azam Complex kuanzia saa 11 kamili jioni mbungi itaanza pale. Viingilio kwenye mchezo huu tumevikopi viingilio vile vile tulivyovitumia tukiwa Djibouti. Vile vile kule Djibouti kule mzunguko ilikuwa 5,000. Kwa hiyo na mchezo huu Jumamosi mzunguko utakuwa shilingi 5,000 Azam Complex. VIP B itakuwa ni shilingi 20,000 na VIP A itakuwa ni shilingi 30,000.
Naomba nirudie kwa faida ya mashabiki wa Young Africans. Kiingilio ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, 20,000 kwa VIP B na 30,000 kwa VIP A. Sasa hapa ndiko mahala ambako inabidi tuelewane vizuri. Mechi za Young Africans sasa hivi, mechi za timu yetu, mashabiki wanakuja kwa wingi kweli kweli. Wanakuja kufata burudani ambayo ipo kwenye pitch. Wanakuja kufata burudani ya quality ya wachezaji ambao tuko nao kwenye squad yetu. Kwa maana yake unapochelewa kukata tiketi, ukasubiri sio siku ya mwisho, ukasubiri mpaka saa kabla ya mechi, yani ukasubiri saa 10 jioni ndio uje Azam Complex na 5,000 yako ukate tiketi, uje na 20,000 yako ukate tiketi ya 30,000, ndugu yangu utajiingiza kwenye purukushani ambayo haina ulazima. Mmeona mfano wa mechi zetu, watu wanakuja wamechelewa, ushachelewa pressure inakuwa kubwa, unapata pale mtu mmoja ana nia mbaya pale, anauza tiketi feki, unanunua tiketi yako, una hamu na timu yako, unafika getini ambapo tiketi hii haifanyi kazi. Kwa nini? Kwa sababu wewe umechelewa kwanza kununua tiketi, haujanunua tiketi kwenye vituo tulivyovitangaza, haujanunua tiketi kwenye njia za mtandao ya simu tunazotangaza, umekuja uwanjani pia umechelewa siku ya mchezo. Bora umekuja saa 4 asubuhi, pressure kidogo hauna. Unaweza ukauliza bana, hapa wakala wa N-card yuko wapi hapa? Unaelekezwa yule pale, unanunua tiketi yako, unaingia. Unakuja saa 10:30, mechi saa 11 kamili. Watu wametumwa hela mjini. Wanakutazama pale, wanakuchekecha, unapigwa. Tujenge utaratibu wa kununua tiketi mapema, itupunguzie usumbufu wa kutapeliwa pale mlangoni, lakini pia uwe na fursa ya kuja uwanjani mapema. Sisi mechi zetu ukifuatilia vizuri sasa hivi, sio football inaendelea pale. Kuna entertainment pale ya mziki inaendelea pale. Kuna burudani kweli kweli. Kuna burudani kweli kweli inaendelea pale. Kwa hiyo hakikisha unawahi. Ukija kuwahi maana yake unapata nafasi ya kuenjoy music tam pale inayopigwa, alafu unajiandaa kuja kupata burudani ya mechi. Jumamosi sisi viongozi wa Young Africans tumekaa tukatathmini, tukaichagua siku ya Jumamosi tutengeneze mtoko maalum wa mashabiki wa Young Africans na wanachama wetu kuja Azam Complex kwenye muonekano tofauti, lakini pia tuonyeshe ku appreciate. Tunaanza mmoja mmoja, tunaanza kuonyesha ku appreciate mchango wa Max Nzengeli kwenye timu yetu. Kwa hiyo Jumamosi kwa sisi wanachama na mashabiki huku jukwaani itakuwa ni Max Day. Na mtoko wetu siku hiyo, ukija Azam Complex hakikisha umechomekea. Ukivaa jezi yako na jinsi, chomekea. Ukivaa suti, chomekea. Ukivaa kanzu, chomekea. Ukivaa dera, chomekea. Usije Azam Complex haujachomekea. Jumamosi ni Max Day. Tumeanza na Max Nzengeli, Mbappe wa Kongo, Jumamosi. Na huo ndio utakuwa mtoko wetu siku ya Jumamosi. Utachomekeaje kanzu hatujui, we chomekea. Niwaombe mashabiki wa Young Africans, sisi mechi zetu ni zaidi ya burudani. Kwa hiyo tunaianza mapema kufika hadi mwisho. Ndio maana sasa hivi kila mechi ya Yanga ikiisha, wana Yanga wanalalamika muda mdogo, kwa sababu wanachokienjoy dakika 90 kile wanaona hakitoshi. Mtu amekuja uwanjani nusu saa kabla ya mechi anapata burudani dakika 90, anaona haitoshi. Kwa hiyo Jumamosi tuianze mapema burudani. Tuanze mapema burudani na Jumamosi, kwa maana tuwai uwanjani, alafu tutakuwa na entertainment. Sasa hapo kwenye entertainment hapo tumeongeza kitu kingine. Mmeshuhudia kwenye michezo yetu ya kimataifa last season tulikuwa tunamtumia DJ wa wananchi, DJ wa taifa Ali B kwa ajili ya kutoa burudani. Sasa msimu huu tumekuja kugundua hii taasisi inaitwa Yanga hii ina watu wengi kweli kweli wenye vipaji, wengi kweli kweli wenye vipaji. Watu wengi wenye vipaji Yanga iko nao. Na tasnia moja wapo ni ya DJ.
Nitumie fursa hii kuwaambia ma DJ wote Tanzania ambao ni mashabiki wa Yanga. Sasa klabu inawafungulia fursa ya kuja kutoa burudani kwenye mechi zetu. Utaratibu uko hivi. Sasa hivi unaponisikiliza, nenda kwenye ofisi yako, maana huwezi kuwa DJ huna vifaa vya kupigia mziki. Tengeneza hiyo studio yako hapo ya mziki. Tumia dakika 2 tu. Fanya unyama wako wote hapo. Dakika zako hizi 2. Jirikodi ukiwa unapanga ngoma zako, unajiandaa kutugea burudani. Jirikodi. Ukishajirikodi, nenda ka post kwenye mtandao wa Instagram, hashtag unaandika Max Day, unaitag pale na Young Africans.
Taarifa ilitoka ya klabu kwamba anaendelea vizuri, lakini amesafiri ameenda kwao.
Amesafiri sahihi.
Je, wananchi wategemee kumuona Skudu Makudubela kwenye mchezo unaofuata? Sio tu Skudu, pamoja na Gift Fred.
Gift Fred. Swali zuri. Kwanza kuwaona kwenye mechi inabakia kuwa maamuzi ya Master Gamondi. Tuelewane, viongozi hatuwezi kuamua leo sasa Gift aonekane. Anayeamua ni kocha mkuu Master Gamondi. Unajua hapa nitaka nianze kumzungumzia, unajua Gamondi kuna session yake pia kumuongelea. Yaani ukimtaja unakumbuka session yake uielezee Gamondi ni nani, katokea wapi, kafanya nini na nini anataka kukifanya zaidi. Yeye ndo anaamua nani acheze. Lakini taarifa za wachezaji kuwepo kwenye kambi sisi tunazitoa kama idara ya habari. Skudu kweli alisafiri kwenda South Africa na kesho inshallah siku ya Ijumaa Skudu anarejea nchini. Mwalimu akitaka amtumie Jumamosi ni yeye sasa. Lakini Skudu amepona na tuliwaambia amekwenda South Africa kushughulikia hati yake ya kusafiria. Skudu amesoma Cuba. Ameona Yanga hii padogo sana inaweza kuwa finali. Passport inaweza ikajaa ile, akashindwa kusafiri. Kasoma Cuba. Muda ambako alikuwa anasikilizia goti, akaomba na ruksa aende wapi? Kurenew passport yake. Imeshakuwa sawa. Taratibu za passport ujue sio fumba na kufumbua, kuna process kidogo. Ameshakamilisha na inshallah kesho ataingia nchini. Kama ambavyo mlienda kumshuti kinyemela akiondoka. Manake ule sio ushutiji ule. Ule sio ule ushutiji wa hivi ule. Huyo mnayemuona Skudu huyo. Sio ushutiji huo. Haiwezi kuwa taarifa. Kama mlivyomshuti kinyemela Skudu akiondoka, na kesho ndugu zangu nendeni airport, nitawapa muda. Mimi nitawapa muda. Sipataka story hiyo, nitawapa muda. Kesho nendeni airport, mumshuti vizuri sasa Skudu amerudi. Punguzeni zile za huyo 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 na begi lake. Wekeni maiki zenu muojini, bwana Skudu vipi habari za South Africa, umerejea salama. Kuvizia vizia vistori huku maana yake mkawapa watu pressure. Bwana Skudu ameondoka. Aende wapi? Skudu kafika hapa. Hivi nyewe mshae kufumba macho mkawaza mechi moja Azizi, Pacome, Maxi, Skudu. Mshae kufunga macho mkawaza? Kama bado nyewe wote mmepita kwenye utoto kama mimi. Kuna harufu fulani mtu unakuwa unaipata ukiwa na njaa, alafu jirani akawa anapika pilau. Kuna ile harufu ambayo inapenya kwenye dirisha, kuja kwenye dirisha lako. Alafu hamu ya njaa unayoisikia ndiyo hamu ambayo watu wanaisikia kutamani siku moja Gamondi aamue. Sasa hiyo sio mechi. Iwe ni nini? Ni uwanja wa raha. Aingize watu wote hao. Skudu anarudi kesho. Swali la tatu. Gift yupo. Gift yupo. Na Gift ni issue tu ya rotation ya uchezaji. Nakwambia anapanga Master Gamondi. Gift ni issue ya rotation tu. Mmeona hapa kutoka tarehe 20 kwenda tarehe 29 tuna michezo minne. Tarehe 20 mpaka tarehe 29 tuna mechi 4. Na ndio maana imeanza rotation. Jana hamjamuona waziri wa maji Lomalisa, akaingia Nickson Kibabage. Ni issue ya rotation. Alianza kucheza Bakari Nondo Mwamnyeto, amepumzika, amekuja Dickson Job pale. Tuna rotate watu lakini ukuta haujaguswa bado.
Yaani ile Yanga sasa hivi Gamondi anaweza akaamua siku moja. Engineer chukua 4, Arafati chukua 5 hapo. Na tusishambuliwe. Mnabisha. Jana Metacha tungempa gazeti asingesoma. Tungeamua jana gazeti soma asingesoma. Watu hawaji, we timu ina MUDATHIR na Aucho. Huku tena hamna anayefika huko. Kwa Gift ndio issue rotation tu. Yupo na atapata nafasi yake. Kama ambavyo Kibwana pia atapata nafasi yake, hamuulizi. Maka tuna wachezaji wengi. Kibwana pia hamjamuona, anapata nafasi yake. Umesemaje wewe? Nkane si alikuwa achezi? Yes, mmemwona Nkane. Kaingia pale na yeye kaonyesha pale kwamba mimi nimo, msinisahau. Kwa kila mtu atapata nafasi yake na ataonyesha. Sisi hatukukusanya wachezaji kukamilisha idadi. Tulichukua top players sehemu moja. Maana yake akiumia huyu anacheza huyu. Akiumia huyu anacheza huyu. Hiyo ndio level ya Yanga. Jana tumeanza mechi pale Max Nzengeli yuko mbao. Na hamna mtu alirealize mpaka anainuliwa sabu. Hey, kumbe Max hayupo, watu wanashtuka. Tulianza mechi bila Max jana. Maana mlikalili Yanga ni Max. Yanga sio kikosi cha Kauka Nkuvae. Kishavuka level za Kauka Nkuvae. Ukikaa tu tabiri kikosi cha Yanga, wewe unakaa hivi. Kuna timu ziko hivyo, mjafuatilia nyinyi. Yaani ukiambiwa taja lineup ya hiyo timu wewe upate shida. Huyu mcheza mstari kati 1, 2 huyu, 3 huyu. Yaani unajua timu yao. Lakini Yanga ishavuka level za Kauka Nkuvae. Sasa hivi kila mtu tukikwambia taja kikosi cha Yanga huwezi kutaja. Kila mtu nondo, kila mtu anataka kucheza. Kwa ni issue rotation tu. Tuna rotate na mafanikio yanapatikana.